Mlivyoanza uhusiano mlipima afya?
Yeah.
Ah, dhambi ndogo ndogo achana nazo.
Mlipima?
Wallahi tulipima.
Kwa nini wasipime?
Mlipima?
Ndio tulipima.
Eh.
Labda wakati ulipokuwa na mimba
Hapana, kabla hata ya kuwa na mimba. Yaani hiyo tulipima hata kabla tujaanza kutaka kuingia kwenye
Mimi
Kwenye mahusiano eh?
ndoa. Tuko kwenye mahusiano.
Mlipima.
Sasa hapo tulikuwa tunataka kuwa serious kabisa kwenye mahusiano, tulipima.
mlishaanza tayari
Ah.
lakini mlipokuwa bado hamjawa serious mlianza.
Tulikuwa tunatumia kinga.
Kitu ambacho mimi niwaambie, Leila sio hayuko katika ule mzunguko ambao watu wengi labda wasichana wengi wa town, labda ukiona mtu mwanaume wake mwanamuziki au star bongo movie na nini, utaona labda mashauzi fulani mengi na nini, mtu fulani ambaye yuko cool yani, umeelewa? Kwa namuelewa hapo utapomwambia nyanyuka acheza, yani namuelewa mara 9,000 kwa sababu utampa ni kama mtihani gani mwambia sijui mchome kisu huyu afe.
Yaani mimi nilichokuelewa SHETTA ni kitu rahisi tu, mimi huwaga napendaga
Umeelewa?
Hawezi.
kukitumia, sio tu hawezi. Yaani mkeo wewe ni kwa ajili ya matumizi ya nyumbani na si vinginevyo.
Hivyo hivyo kama wanavyosemaga siku zote Baba Shibari.
Kweli kuna watu wengine wake zao kwa ajili ya matumizi pia mitandaoni
Wake zao matumizi ya nyumbani. Sana.
Sasa tena aanze chezaji, angalia hapa Musa aone mzigo nini
nini.
Eti jamani.
hapa si nini, baadaye aanze ilikuwa yule hata vitu kama
Oh.
Unaweza kuta mtu akakuombea kifo hivi hivi.
hivyo.
Wala sasa uongo.
Wewe unaweza kuombea kifo, arithi mama watoto kwa bibi yao.
Wewe mwenyewe ulisema dau hapa, watu walipanda dau.
Nilizisikia hizo habari kweli.
Wamebeti.
Kwamba mimi mke wa SHETTA lazima nipite naye.
Tena hujaniuliza vizuri, ungeniuliza vizuri ningekwambia.
Sema umesema.
Utaongea naye baadaye basi.
Hapo nataka utafutwe sasa.
Hiyo off mic, off mic. Ah, so sasa hivi baadaye nitamwambia vizuri.
Sawa. Sawa, sawa.
Mke wake kwa ajili ya matumizi ya nyumbani.
BP iko ngapi?
Yeah? Sema kwa kipindi kile BP ingekuwa kubwa. Sasa hivi mzigo.
SHETTA unaongelea wapi?
Umeona?
Mbona sikusikii tena mimi? Hapo sasa.
Musa umeelewa eh?
Yaani ukimaanisha mzigo wa
Mzigo upo, kwa hiyo sio kesi sana.
Ah, yuko vizuri yani yeye mwenyewe, yani mwanaume kama mwanaume
Niko strong,
yaani huko
yuko strong.
yani niko yani kama mkeka umechanika hivi.
kitatumzuka zaidi.
Lakini leo unavyoeleza na hivi mpo pamoja ndo napata picha, kwa sababu unajua unaposikia labda mwanamke wa msanii Mama Kaila na hivyo ukimrusha mtu anajua ni wa aina gani. Yani picha ambayo mtu anawaza ya hata mwenyewe nilivyokuwa nawaza nilijua atakuwa ni mtu fulani hivi ambaye
Afu Mama Kaila mwenyewe ana tambwembwe nyingi unajua. Makeup fulani leo ungekuja nao umeganda, umenielewa vizuri?
Hataki yani ni mtu, yani mimi kuna vitu ananishangaza, sijui zile saluni kila weekend sijui nini.
hapendi zile nini tashtiti.
Umeona kama alivyo
Madude man.
Mawigi manini aka hana shida.
natural hair, hana makeup.
Lakini tuende vitu nyuma, hayo mawigi mawigi na nini kutokana labda na hizo ni nywele zako mwenyewe.
Au uzwe, mimi niko karibu naye hapa naona kabisa.
Mashallah.
Natural, natural.
Kwani ulijua kaeka?
Ana nywele ndefu, mawigi mawigi, yani unajua tunahangaika hangaika.
Na vinyoe nyoe.
Yaani ile no, haina haja ya kujizungumzia. Sisi twende na mengine.
Lakini kuna wengine wana nywele basi.
Kwa hiyo na vitu kama yani kuna ndio maana nikasema kuna vitu vingi
Utajichukia bure dau. Kwa nini ujizungumzie?
Nashangaa.
amekuwa yuko.
Tuendelee, tuna mambo mengine.
Kuna vitu vingi
Ila una nywele ndefu.
Musa,
Na?
Ana nywele ndefu.
vitu vingi amekuwa qualified. Kwa sababu kipindi kile te na vitu kama hivyo vingekuwepo sasa dau sijui nywele, sijui wapi nini, tungekuwa
Si nywele 800,000, sijui makeup kila siku, kila weekend 200,000, si kwa nani mnamuita hapa nyuma.
lakini hiyo qualification yake mimi nimeipenda. Kwa hiyo
Ila
Na wanaume wengi wanapenda hivi.
haizungumzi.
ndo ile ambalo tuliwahi kulizungumza Musa, kama unakumbuka kwamba wanaume wengi wanapenda natural, yani hapendi mke awe na madude manini na nini na nini.
Natural kweli. Mawigi kila siku, mawigi kila siku.
Kwa mfano kama sasa hivi kuna mtu kaganda sura mpaka ukimgusa shavu mkeo kaganda, kaka kama kinyago na mpaka yeye mwenyewe hajirambi hata lips. Umeelewa vizuri?
Lakini mnaweza kama mnazungumzia nafsi, yeye mwenyewe anapenda.
Ni shida. Yeye mwenyewe
Yeye mwenyewe.
Hebu tumuulize.
Unaweza kumkuta mnamsifia nywele bwana, nywele zake ndefu. Kumbe mwenzako anapenda.
Labda jamaa kabana.
Hapana, hapana, hapana. Kweli sipendi. Ishaitokeaga mara moja, napenda sana kupaka kidoti mpaka kwenye Instagram kuna mtu alicomment, awe naye Mama Kaila kila siku hivyo hivyo kidoti. Lakini kwa sababu nina nywele, kwa nini niende kuhangaika kuweka mawigi? Yaani itokee labda kuna event, yani sehemu ndo niende, labda niende nikapake makeup. Lakini kama ni itokee.
Itokee. Hupendi yani.
Sipendi. Na mimi toka nimezaliwa mpaka sasa hivi sijawahi kupaka lotion wala hivi hivi, ni mafuta tu ya nazi
Hivi hapo ndo ngozi yako ilivyo hivi.
Ya nazi tu.
yanatumia.
Mashallah.
Unywe maji wala nini?
Mafuta ya nazi tu, yani sijawahi kutumia kitu chochote ambacho kinachubua, sijui kitu gani, sijui lotion. Hata mamangu alikuwa na tabia kuniletea Baby Johnson ile lotion nitumie.
Yeah.
Lakini wasipaki akija anaikuta vile vile mezani hajafunguliwa.
Kumbe upendi makeke makeke.
Ko hapana.
Napende, yuko natural mtoto, yuko vizuri, haiko fake.
Lakini sio kama nyinyi wanaume mnapenda wanawake na hii kwa sababu ya kukwepa gharama pia.
Dau, nimekwambia mzigo upo.
Hakuna wasiwasi.
Nauliza.
Dahu watu wana hela zao. Ndio maana hata unakuta wao wanaovaa ma weaving ya 800,000 ni mzee ndo kafadhili huo mchezo sababu mama anautaka.
Mpango
Ila mtu anapata tabu, hajai kugusa utosi wa mpenzi wake miezi 6, utosi wa mpenzi wake. Kila akigusa agusa fuko kwacho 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 juu.
Sasa na yeye kwenye utosi unatafuta nini?
Ushike kidogo raha, ushike nywele za mpenzi wako, unaingiza mkono kwenye nywele kidogo huku unapata kumkuna kuna. Ushanifahamu vizuri?
Ndio mahaba yenyewe hayo.
Mahaba, massage kidogo ya kichwa, massage ya kichwa kimgusa mzee.
Mahabat al-bahura.
Ai, bado.
Mtu namgusa nywele anaumia.
Gundi sijui mara kidogo
Gundi ile.
Hivi utosi ugusi pale?
umekaa, ngoja umekaa kidogo na mpenzi wako, unaona mmetoka outing sana na mpenzi, kila mara
Watu wanakuwa na
Kweli anajiwasha inabidi ajipige kibao.
anapiga tu hapa juu, wanawake wanajipiga vibao.
Sema hata Dau naona ufanyagi hayo mambo. Naona ni natural hair.
siwezi. Mimi nafanya kwa kujilazimisha tu.
Hapana, Dahu yeye sio kwamba hapendi, ni bajeti tu.
Sipendi hayo mambo. Gea anajua.
Bajeti la bara.
Mama Kaila, wewe hauko Instagram?
Niko Instagram.
Upo eh?
Ila sipendi mambo ya mitandao.
Upendi mitandao.
Sipendi kabisa, yani sipendi. Yaani mpaka kwanza kuingia Instagram ni amenishawishi sana. Sana, lakini mambo hayo siyapendi kwa sababu mimi sijaona kama ni muhimu sana.